Tanzania Assemblies of God ni kanisa lililotokana na uamsho mkubwa ulioanzia huko Marekani katika jimbo la California katika mtaa wa Azusa mwaka 1914. Mishonari aliyeitwa Paul K. Dare ambaye alizaliwa mwaka 1895 na ambaye aliishi mpaka mwaka 1986. Yeye alikuwa mwinjilisti wa Assemblies of God Marekani. Akafika Tanganyika akiwa mishonari wa kujitegemea na akashirikiana na Pentecostal Holiness Association PHA, na mwaka 1928 alianzisha kanisa la kwanza la Kipentekoste Tanganyika, ambapo ibada ya kwanza ya kanisa hilo ilifanyika mapema mwaka 1929 huko Igale mkoani Mbeya, wakati ilikuwa inaitwa Southern Highland Province kwa ajili ya. Na mnamo mwaka 1938 Paul Dare alirudi Marekani, na mwaka uliofuata 1939 alirejea Assemblies of God ya Marekani, na hivyo akaamua kuikabidhi kazi aliyokuwa ameanzisha kule Tanzania wakati huo ikiitwa Tanganyika mikononi mwa Baraza Kuu la Assemblies of God Marekani lilikuwa linatambulika General Council of Assemblies of God USA. Aliuomba uongozi wa Assemblies of God Marekani wampeleke mishonari kwenye kazi hiyo kuisimamia wakati yeye akiwa likizoni. Mwaka 1940 uongozi wa Assemblies of God Marekani uliwasiliana na mishonari wake ndugu Joseph Walter Nielsen aliyekuwa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na nyakati hizo ilikuwa inaitwa Zaire, na kumwagiza kuja Tanganyika ili aisimamie kazi aliyokuwa ameanzisha Paul Dare. Mishonari Nielsen alifika Tanganyika na kuwakuta washirika wa Igale mwaka 1940 na walishirikiana naye kwa muda mfupi, lakini walipogundua kwamba yeye ni wa Assemblies of God na sio PHA waliokuwa wameizoea, wengi wao walijitenga mpaka Paul Dare alipokuja tena nchini mwaka 1945 na kuwaleta tena pamoja baada ya majadiliano yaliyofikiwa mwaka 48, na kisha akarejea tena Marekani mwaka huo 48. Miaka minne baada ya Paul Dare kurejea Marekani, baadhi ya Wakristo waliookoka waliokuwa Tanzania au Tanganyika na ambao walikubaliana na Paul Dare kujiunga na kanisa la Assemblies of God waliamua kuwatafuta wamishonari wa Assemblies of God waliokuwa Malawi. Kikumbuko kwamba Assemblies of God kanisa letu limeanzia mkoani Mbeya, sehemu inayoitwa Igale, na mkoa wa Mbeya umepakana na nchi ya Malawi. Kwa hiyo wale wazee waliokuwa wamepokea Injili na wakaanza kanisa kupitia huduma ya Assemblies of God, wengine walipitia huduma ya Pentecostal Holiness Association. Wale wa Assemblies of God waliamua sasa kutafuta msaada wa kuendeleza huduma ambayo ilikuwa imeanzishwa. Kwa hiyo wakawatafuta wamishonari waliokuwa Malawi. Zamani hizo Malawi ilikuwa inaitwa Nyasaland, na walitafuta huduma, ushirika wa kihuduma. Mwaka 52 watu hawa walitembea kwa miguu maili 120. Maili 120 ni kilomita nyingi sana kufika Nyasaland ili kuonana na wamishonari hao ambao walikubali na wakafika Tanganyika mwaka huo huo. Mwaka 1953 walianza kazi ya kuimarisha kanisa lililokuwa limeanza Tanganyika na kulijenga kuwa la kienyeji, yaani kwa Kiingereza tunaita indigenous church. Kanisa la kienyeji ni kanisa ambalo linajitawala, linajieneza lenyewe na linalojitegemeza lenyewe. Moja ya mkakati waliotekeleza ni kuanzisha chuo cha Biblia cha Itende ambacho kiko Mbeya mpaka leo. Walianzisha pia chuo cha Biblia Arusha kilichoanzishwa mwaka 1959 kwa lengo la kufunza na kuandaa watumishi. Chuo cha Itende kilikoleza uamsho kanda ya kusini, na chuo cha Biblia ya Arusha kilieneza moto wa uamsho katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Dodoma, Mwanza, Tanga na Singida. Hivyo vituo vikubwa vya uamsho vilikuwa viwili ambavyo ni Mbeya kwa kanda ya kusini, na kwa kanda ya kaskazini ilikuwa ni Arusha pamoja na mkoa wa Kilimanjaro eneo la Masama. Kanda ya kati Kulikuwa na kituo kilizaliwa Singida, kanda ya Ziwa na kanda ya Tanga na mkoa wa Tanga. Hatimaye uamsho ukaenea nchi nzima. Katika siku hizo, zana za awali na mikakati iliyotumika sana kuimarisha na kujenga kanisa zilikuwa ni vyuo vya Biblia, machapisho ya chuo cha ICI, shule ya Jumapili ambayo sasa hivi inaitwa shule ya wanafunzi na maandiko, idara za vijana yani CS, pamoja na ushirika wa wanawake watumishi wa Kristo WWK. Hebu mpe Yesu makofi katika mambo haya. Tunapokuwa na idara ya vijana kanisani tukaiona imetulia, imekaa, haifanyi kazi, tunahitaji kuomba na tunahitaji kunyanyuka na kujua ya kwamba Bwana alitumia sana idara ya vijana kwa ajili ya kuleta uamsho ambao leo makanisa yanasimama. Tunapoona idara ya WWK vivyo hivyo Bwana aliitumia sana kwa ajili ya uamsho wa mambo tunayoona siku ya leo. Lakini kubwa zaidi ni shule ya Jumapili ambayo inaitwa idara ya wanafunzi na maandiko. Bwana aliitumia kwa kiwango kikubwa kuleta uamsho mkubwa na kufanya kanisa likue na watu wengi wakafikiwa na neno la Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maeneo ya kuzingatia. Na sasa hivi tuna idara nyingi. Tuna idara ya wanaume, tuna idara mbalimbali katika kanisa letu ambazo zote zinafanya kazi ya kuendeleza uamsho. Awali mwaka 52 wamishonari walipochukua uongozi wa kanisa walilisajili kama Assemblies of God Mission hadi mwaka 1967 walipokabidhi uongozi wake kwa watumishi wenyeji. Kuanzia hapo kanisa likawa na halmashauri kuu ya kwanza ya wenyeji inayojitegemea chini ya askofu mkuu Mchungaji Emmanuel Lazaro aliyechaguliwa mwaka huo. Hii ndiyo sababu Mchungaji Emmanuel Lazaro anajulikana kuwa askofu mkuu wa kwanza mwenyeji wa TAG. Kulikuwepo na maaskofu wengine wenyeji kama Mchungaji Petros pamoja na Mchungaji Yohana Mpayo ambao walimtangulia Emmanuel Lazaro, lakini hawa walifanya kazi chini ya uongozi wa mishonari wa Assemblies of God Marekani iliyosimamiwa na Marekani. Mchungaji Emmanuel Lazaro aliongoza kanisa la TAG tangu mwaka 67 hadi 1992, muda wa miaka 25, ambapo kuanzia wakati huo 1992 Mchungaji Ranuel Mensongole alichaguliwa kuwa na mkutano mkuu wa TAG kuwa askofu mkuu wa pili. Mchungaji Mensongole aliongoza kanisa la TAG kuanzia 92 hadi 2008, miaka 16. Mwaka 2008 Mchungaji Daktari Barnabas Weston Mtokambali alichaguliwa na mkutano mkuu wa TAG kuwa askofu mkuu wa tatu wa kanisa la TAG, nafasi ambayo anaitumikia hadi sasa. Miaka 85 tunayosherehekea hii ni ya uwepo wa kanisa la TAG. Inahesabiwa kuanzia siku ile mwaka ule 1939 wakati missionary Paul Dell alipokabidhi huduma aliyokuwa ameanzisha Tanzania kwa baraza la Assemblies of God Marekani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kifupi, hiyo historia ya TAG na inatutosheleza. Jamani, amina. Haleluya. Ukisoma historia, eneo moja muhimu sana la kuzingatia, na hatujaandika kwa kirefu sana, wale wazee wetu wa zamani walitoa maisha yao. Unaposikia habari ya kina mchungaji Petros, akina mchungaji Yohana Mpayo na wengine waliokuja hapo nyuma yao kidogo, akina mzee Kameta, walifanya kazi kubwa na ngumu, walitoa maisha yao. Wale wazee walikuwa hawali chakula kwa muda mrefu, wanatembea, wanasafiri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi ya Bwana inafanyika. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na wamepambana mpaka siku ya leo, na sisi tumefikiwa na Injili, tumeokoka na wewe umeokoka, na tunapambana na tunaenda mbinguni. Amina. Baada ya kusikia historia ya kanisa letu kitaifa, naomba sasa nikaribishe katibu wetu wa kanisa Andrea Kea. Huyu ni daktari anayetarajiwa ndani ya muda mfupi ujao. Kwa hiyo anaitwa Doctor in Making. Doctor in Making. Mpeni makofi kwa ajili yake, ni katibu wetu wa kanisa.
Amen. Sasa baada ya historia hiyo, ni historia ya kanisa la Ebenezer Christian Center, ECC ya miaka 25.
Nitaisoma kwa haraka kwa sababu muda umeenda. Pangilio ni kwamba kuna sehemu kama tatu. Ya kwanza ni kuanzishwa kwake mwaka 1999 hadi 2003. Ya pili ni historia 2003 mpaka 2018. Ya tatu ni historia ni shughuli za kanisa kwa miaka mitano ambayo ni 2019 mpaka sasa. Katika sehemu ya kwanza ni historia ya kuanzishwa kwa kanisa la UCC ambapo kanisa lilianzishwa mwaka 1999. Mwanzilishi alikuwa ni mchungaji Dr. Ezekiel Mbwilo aliyekuwa mkuu wa chuo cha CBC, wakati ule ilikuwa AGBC, akishirikiana na mchungaji Meleki Zito, na mahali ilipoanzishwa ni Kigamboni, eneo la Magorofani kule tulikoanzia leo maandamano yetu. Na mchungaji Ezekiel Zito ndio huyo tulimwona alituhudumia kwa neno. Kama unaona kwenye screen, huyo ndio mchungaji Ezekiel Zito mwaka 1999 ndio alikuwa ni mwanzilishi akiwa mkuu wa chuo cha CBC wakati ule, na mchungaji na kisha akaikabidhi kwa mchungaji Meleki Zito mwaka 1999 mpaka 2001, mwanzilishi pamoja na kwa hiyo mchungaji Zito ni mwanzilishi pamoja na mchungaji Dr. Ezekiel Mbwilo, na yeye ndio mchungaji kiongozi wa kwanza. Mungu akubariki sana, yuko pale atasema baadaye. Baada ya hapo akaingia mchungaji Samuel Kipunde mwaka 2001 mpaka 2002. Yeye alipokea kanisa kutoka kwa mchungaji Zito, Meleki Zito mwaka 2002. Alikabidhiwa na mchungaji Samuel Molel aliyekuwa mkuu wa chuo cha CBC wakati huo. Kisha akaingia mchungaji Profesa Majembe ambaye alichukua mwaka 2003 mpaka mwaka 2018. Yeye alichukua kanisa alikabidhiwa kanisa baada ya kutoka Korea kwenye shahada ya pili, akiwa mchungaji kiongozi kwa muda huo wa 2003 mpaka 2018. Alihamishia kanisa kutoka Kigamboni hadi eneo la Chidachi. Kwa yule profesa aliyetoka hapa sasa hivi ndio aliyeleta kanisa kutoka kule eneo lilipoanzishwa Magorofani mpaka kuhamishia hapa Chidachi. Baraza la kwanza. Sasa mambo mengine ya muhimu katika taarifa hii ni hili hapa. Baraza la kwanza la wazee yalikuwa na watu wafuatao. Kulikuwa na Michael Mgulwa, mzee kiongozi, David Mbwilo mzee, Mrs. Elia Mlangali ni katibu. Alafu mwaka ya huo wa 2003 mpaka 2004 kulikuwa na viongozi wengine. Kulikuwa na Elia Mlangali, tunategemea atafika, alikuwa mwinjilisti, Mrs. Musa Ngulwa WWK, Musa Ngulwa Shemashi na David Mbwilo maandiko na wanafunzi. Washirika wa kwanza kabisa walikuwa wanatoka katika familia tatu wakati huo wa Kigamboni, kwa ni familia ya Michael Ngulwa, familia ya Musa Ngulwa na familia ya Elia Mlangali. Na kisha tumeambiwa sasa, profesa amezungumza hapa, anasema na Yusufu naye alikuja akaikuta kule kanisa Kigamboni. Mungu awabariki sana washirika wa kwanza wa familia ya Yusufu. Sehemu ya pili ni historia ya maendeleo ya kanisa mwaka 2003 mpaka 2018. Cha kwanza kabisa kanisa lilipata hivi viwanja tulivyo navyo A, B81 na B82 ambavyo vina ukubwa wa mita za mraba 13,700 mwaka 2004. Na ujenzi wa jengo dogo hilo hapo la hapo nje ulianza mwaka huo huo wa 2004 na kanisa lilihamia hapa Chidachi mwaka 2005. Walikuwepo washirika takriban 20 ambao ndio waliojenga hilo jengo na walioanzia hapa. Washirika baadaye wakaongezeka hadi washirika kutoka 50 mpaka 150 kufikia 2006. Walikuwepo wanafunzi kutoka chuo cha CBE. Hivi ndivyo tulivyosimuliwa na waliokuwepo wakati huo, na habari hizi zitasimuliwa na wengine watakao kuwepo baadaye. Kujengwa kwa jengo kubwa. Jengo hili hapa tulipo lilijengwa mwaka 2010. Mwaka huo 2010, bahati nzuri na mimi nilikuwepo katika kujenga hili jengo. Lengo lilikuwa kukidhi ongezeko kubwa la washirika hasa wanafunzi wa UDOM tangu mwaka 2007. Mwaka 2007 chuo kikuu cha Dodoma kilianzishwa na 2008 sisi tukafika, ndio tulikuwa wanafunzi wa kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tunaabudu hapa, na wakati ule tulikuwa wengi sana, tulikuwa tunakuja na mabasi karibu ile costa zile zilikuwa 2 mpaka 3 mpaka zikafika 4 kwenye kipindi chetu. Kwa hiyo tulikuwa tunajaa sana, jengo lile likaonekana halitoshi, Profesa Majembe pamoja na baraza la wazee wakaamua kujenga jengo hili kubwa, lakini lilijengwa likiwa ni jengo la muda la kuabudia, kwa sababu ni ukumbi Wa watoto au ukumbi wa shule. Kwa hiyo hapa tulipo ni ukumbi wa watoto au ni ukumbi wa shule. Na baraza la wazee walioamua kujengwa kwa jengo hili walikuwa ni engineer Marcel Nimrod, sijui kama yupo, yuko pale nyuma. Mzee, Mungu akubariki sana. Yule ndio mzee kiongozi wa kwanza. Asimame tumuone mzee. Mungu akubariki sana. Engineer Marcel Nimrod ndio alikuwa mzee kiongozi wakati huo maamuzi hayo yanafanyika. Victor Kikoti tulimwalika, nadhani hajafika. Yeye alikuwa ni mzee lakini alikuwa ni mhasibu wa kanisa. Lakini kulikuwa na Mrs. Olipa Mkuyu ambaye ndio alikuwa katibu. Katibu, tumuone katibu wetu wa kwanza aliyejenga jengo hili, Mrs. Olipa Mkuyu yule pale ambaye hata sasa ni mzee wa kanisa. Lakini mwingine ni mzee Godwin Chitungo ambaye alikuwa ni mzee. Mzee Godwin Chitungo tunamfahamu, yuko pale nyuma. Mungu akubariki sana. Lakini pia kazi hii ilisimamiwa na mchungaji Nazareth Mwangosi ambaye alikuwa ni mchungaji msaidizi wakati Profesa Majembe akiwa masomoni Marekani. Mzee, Mungu akubariki sana. Huyu ndio mchungaji aliyesimamia jengo hili wakati tunachimba msingi, tunajaza vifusi, tulikuwa tukitoka kwenye ibada tunapunguza suti, tunaanza kubeba vifusi na kujaza hapa. Kwa hapo alikuwa ni kabonde na eneo hili lilikuwa la nini sana kwa wanafunzi. Kabla ya kurudi chuoni tunafanya kwanza kazi, tunaweka eneo vizuri ndio tunarudi chuoni. Mungu akubariki sana mzee na Mwangosi. Na mzee Mwangosi ndiye aliyesimamia wakati mimi nachumbia mpaka nimeoa, mchungaji aliyesimamia ndio huyo hapo, mchungaji Mwangosi. Mungu akubariki sana. Sasa mifumo ya kanisa na huduma mbalimbali katika kipindi cha 2003 mpaka 2018, maana yake tunazungumzia kipindi cha mchungaji Profesa Majembe. Kulikuwa na wachungaji wasaidizi waliowahi kuhudumu hapa na leo tuliwaalika, wengine hawajafika. Mchungaji Isaac Chalo ambaye tuko naye hapo tunamwona 2004 mpaka 2006. Mchungaji Petro Ngaa ambaye hajafika naye sasa hivi yuko Mtumba 2007 2008. Mchungaji Nazareth Mwangosi tuko naye hapo 2009 mpaka 2011. Mchungaji Alex Ngilisi tulimwalika lakini hakuweza kufika, yeye sasa hivi yuko Morogoro Kilombero. Na mchungaji Alois Msafiri ambaye yeye yuko area A naye hajafika leo, anaadhimisha kule kwao. Kulikuwa na viongozi wengine mbalimbali ambao waliwahi kuhudumu hapa. Jina la kiongozi wa kwanza ni mzee Marcel Nimrod ambaye ni mzee kiongozi, Victor Kikoti mhasibu, Olipa Mkuyu katibu, na Godwin Chitungo mzee, Mrs. Godwin Chitungo pamoja na Mrs. Neema Nimrod, wao walihudumu kama viongozi wa WWK wenye viti. Mungu awabariki sana. Sijui kama wapo wenye viti hawa. Mungu awabariki. Mama Nimrod yuko pale, Mama Chitungo sijamwona. Lakini kulikuwa na Henry Goda ambaye alikuwa ni maandiko na wanafunzi, mkurugenzi kwa muda mrefu. Kulikuwa na Joel Suleiman, mchungaji mlei na mchungaji msaidizi, na mzee wa fedha mzee Yusufu, mwalimu wa kwanza wa kwaya ya ECC. Mungu akubariki sana mzee Yusuf. Kulikuwa na Godson Mtalo, alikuwa ni mwenyekiti wa kwanza, mwenyekiti wa kwaya, ndiye aliyetunga nyimbo nyingi tunazoimba hapa sasa hivi yuko ICC. Lakini kuna Raymond Magambo alikuwa ni mwenyekiti wa CH na alikuwa pia baadaye akawa mchungaji msaidizi, sasa hivi ana kanisa ameanzisha. Na mimi nilikuwa pia Andrew Keha ambaye nilikuwa katibu wa CH, baadaye nikawa katibu wa baraza, na Mariam Nyagawa kiongozi wa maombi na mhasibu wa kanisa. Mariam, tunakutambua, Mungu akubariki sana. Sijui yuko wapi Mariam? Yuko pale nyuma, tunamfahamu Mariam. Msimama. Mariam ni mpole sana, mara nyingi watu hawamfahamu, lakini yupo Mariam, Mungu akubariki sana, alikuwepo kwa muda mrefu sana. Wachungaji waliotegemezwa, kazi za huduma na umisheni iliendelea. Wachungaji wengi walitegemezwa. Mmoja ni Onesmo Chilagula tangu 2003 mpaka na sita kule Mkoka, mchungaji Samuel Elia kuko Kintinku, mchungaji Charles Cassian ambaye yuko Nzinje, mchungaji Emmanuel Chizima yuko Chilungalu na Kalawila yuko Ng'ambi Kongwa. Kuna mchungaji Yaredi Masambwa ambaye yuko Mbabala, kuna mchungaji Joseph Tolia yuko Mundemu, kuna mchungaji Shadrack Elia Mashi yuko Maili 6 Arusha, kuna mchungaji James Vincent yuko Makulu Dodoma, na mchungaji Stefano Domo yuko Nini la Chibelela. Na huyu tulikuwa naye mpaka juzi juzi hapa alimkuta mchungaji Mkenda na tuliendelea kumtegemeza. Lakini kuna wachungaji waliosomeshwa na kazi hii ilifanywa na washirika wa Ebeneza waliokuwepo wakati hizo mpaka sasa. Mungu awabariki sana. Kuna mchungaji Alex Ngilisi tulimsomesha 2010 mpaka 11 na sasa yuko Morogoro. Mchungaji Nazareti Mwangosi kwa muhula mmoja ye Alikuwa Ipagala, sasa yuko Dar es Salaam. Mchungaji Alois Msafiri Area A na mchungaji Michael P Majembe ambaye sasa yuko Dar es Salaam Antiokia. Lakini kuna wachungaji waliojengewa makanisa au tuliowasaidia kwenye ujenzi. Kuna Emmanuel Chibwana yuko Bahi Dodoma, Elia Mlangali yuko Chikoa Dodoma na Alex Ngilizi ambaye yuko Morogoro. Idara zilikuwepo: CMFCS, watoto, maandiko, umisheni, kamati mbalimbali, kamati ya miradi, teknolojia na habari, kuna timu ya sifa na kuabudu, kwaya ya Ebeneza, ushemasi. Zoni za kanisa zilikuwa kubwa hizi: Chidachi, Image, Mkonze na zoni ya mjini, lakini pia kulikuwa na zoni za vyuo St. John's na UDOM. Utekelezaji wa agizo kuu, umisheni na uinjilisti. Kwanza tulikuwa na mikutano mikubwa ya injili kila mwaka. Makanisa rafiki yalifanya mikutano. Kulikuwa na kanisa la Nzega kwa Askofu Kayamba, kanisa la Singida kwa mchungaji Manupa na kanisa la Morogoro kwa mchungaji Dafi. Na hawa walikuja na kwaya zao kila mwaka, walikuwa wakikaa kwa wiki nzima na wengine kwa wiki mbili, wakifanya injili ya kuhubiri jukwaani na ya kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Lakini pia tumesomesha na kulea wachungaji, ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba ulikuwa unafanyika na kuwategemeza wachungaji kulifanyika. Ushuhudiaji wa watu kwenye mahitaji maalum kama hospitalini, magerezani ulifanyika. Na tukio muhimu katika kipindi hicho ilikuwa ni Ebenezer Day ilianzishwa, ambayo inasherekewa kila mwaka. Lakini tukio la pili ambalo tutaendelea kulikumbuka ni tukio la umoja wa makanisa, makanisa manne ya ICC, URCC, CCC na ECC ambayo ilikuwa na malengo mazuri ya kumwabudu Mungu. Mambo yaliyofanywa na mchungaji Profesa Majembe ameondoka, lakini tutaendelea kuyakumbuka na kuyasema. Kwanza ni aliimarisha msingi wa kanisa lililoanzishwa na waasisi hadi kuifikisha pale ilipofikia. Ya wanafunzi yenye vyumba visivyopungua 100, jengo la kulala wageni mbalimbali wa kanisa, nyumba za wachungaji residential buildings, jengo la mlinzi, ukumbi wa mikutano, kituo cha afya na kituo cha ushauri. Haya ndio yalikuwa ni maono ya kanisa katika mwaka 2003 mpaka 2018, na tunayasoma ili kwamba tuone kwamba kanisa linaendeleaje kutekeleza, kuyatimiza au kuyaboresha. Sehemu ya tatu ni shughuli za kanisa katika miaka mitatu ya sasa, miaka mitano ya sasa tulionayo tangu 2019 mpaka 2024. Kwanza, kanisa liliongozwa na mchungaji Jonas Mkoba aliyelipokea baada ya Profesa Majembe kuhamia Dar es Salaam, na alikuwa ni mkuu wa chuo cha CBC. Alikaa kwa muda mfupi tangu 2019 mpaka 2021. Mungu ambariki sana. Lakini pili, kanisa liliongozwa sasa na hadi sasa linaongozwa na mchungaji Injinia Julius Mkenda ambaye ni mchungaji kiongozi tangu 2021 mwezi wa 8. Alipokea kanisa kutoka kwa mchungaji Mkoba, ndiye mchungaji kiongozi wa sasa. Wakati wa mchungaji Mkoba kanisa lilifanya mambo mengi mazuri na makubwa. Alijenga choo cha kisasa cha kanisa, alijenga tenki la maji, kile choo cha pale chini cha kisasa alikijenga yeye. Tenki la maji liko hapo nje na ndio tunayoitumia sasa. Alinunua vyombo vya muziki vingi tu ambavyo viligharimu takriban milioni 10. Aliweka madirisha ya aluminium. Haya madirisha ya aluminium tunayoona ndio aliyaweka kwenye jengo hili kubwa, lakini alianzisha pia mpango wa kuboresha paa la jengo la kuabudia, paa hili hapa tunaloliona. Mpango huo hadi sasa tunao kwenye mpango kazi wetu. Yeye ndiye aliyeanzisha wazo hilo na Mungu ambariki sana. Tunatambua uwepo wake kupitia mama. Mama, Mungu akubariki sana kwa kazi yenu mlioifanya kwa wakati ule. Atakapopata nafasi atasema yeye vizuri. Na sasa tunaendelea kufanya kazi chini ya mchungaji Julius, Engineer Julius Mkenda. Yeye amefanya vitu vingi ambavyo hatukuweza pia kuviandika vyote. Aliboresha uandishi wa mpango kazi kwa kuchapisha kitabu cha mpango kazi kila mwaka, mpango kazi wa kanisa. Nadhani mmeuona, ndio aliukabidhi kwa profesa pale. Kwa hiyo kila mwaka kanisa letu linachapisha kitabu cha mpango kazi. Aliweka bayana maono na maadili ya msingi ya kanisa la ECC. Maono hayo ya kanisa amesema kuwa ni kanisa lenye afya na mguso mkubwa kama alivyolisema, na yamebandikwa hapo ukutani, mnaweza kuona. Lakini misingi yake ni kujifunza na kutenda neno, maombi, kusifu na kuabudu, kutoka na kufanya umisheni na uinjilisti, na kuwa na maono na mipango. Ndio hivyo tunaandika mpango kazi kila mwaka. Kwa hiyo haya ndio misingi mitano, hii ndio misingi mitano ya kanisa la ECC chini ya mchungaji Injinia Julius Mkenda, na Mungu akubariki sana. Lakini pili, Kuna wachungaji wasaidizi tunao, kuna mchungaji Frank Mtimbwa, mchungaji Zakaria na mchungaji James Haule, kuna mchungaji Joel Suleiman wapo. Nadhani sio wanawafahamu kwa sababu kuna wageni huko wanawafahamu, naomba tu niwataje msimame. Mchungaji Zakaria namuona huyu ndio mchungaji Zakaria Lialom. Kuna mchungaji James Haule yuko na mke wake, huyu mke wake yuko safarini, wako pale, Mungu awabariki sana. Kuna mchungaji Joel Suleiman nadhani ametoka, na kuna mchungaji Frank Mtimbwa leo hayupo, ila mke wake yupo. Naomba mama usimame, Mungu akubariki sana. Amen. Lakini kuna wazee wa kanisa, niko katibu Andrew, kuna mzee Danford Ngogo, mzee Dani, tafadhali nikiwataja mtakuwa mnasimama kidogo na kunyosha mkono watu waone. Kuna Bi Olipa Mkuyu, Olipa yuko kule nyuma, Mungu akubariki sana. Kuna Neema Nimrod engineer, Mungu akubariki, yuko hapa. Kuna Tupukile yuko safarini. Kuna Mheshimiwa Mary Kamugisha yuko pale, Mungu akubariki sana mama. Na kuna engineer Imani Nzobonariba yuko pale, Mungu akubariki. Kuna mzee Christopher Mpewa, Mungu akubariki sana, yuko pale. Kuna mchungaji Samson Samuel wa chuo kikuu cha St. John's, yeye ni mzee wa zoni ya chuo. Tulikuwa naye kwenye maandamano, sio atakuwa ametoka, lakini kuna Godbeta Simboi naye anatoka chuo cha St. John's. Hao ndio viongozi. Utekelezaji Nimemruka Eric. Eric, kuna Eric nimemruka, hayupo, nadhani hajaja leo, ila mke wake yupo. Mke wake mama Mrs. Eric yuko pale nyuma. Mungu akubariki sana. Na sasa tumetekelezaje umisheni na utekelezaji wa agizo kuu? Jambo la kwanza tulilofanya, tuna mikutano ya Injili ambayo tunafanya, na mwaka juzi tulikuwa na mkutano wa mchungaji mwinjilisti Mjaki tuliofanya hapo juu, na tuna umisheni wa vijijini ambayo tumefanya, tumetembelea vijiji 7, na kwenye hivyo vijiji tumenunua viwanja vya makanisa vya kujengea makanisa. Lakini pili, tumekomboa kanisa la Nzuguni ambalo lilikuwa linapotea kwa maana ya kwamba mchungaji aliyekuwepo amehamia imani nyingine na washirika wake ndio hapa. Mungu awabariki sana na karibuni sana Ebeneza. Na kanisa lile limeendelea kusimama na linaendelea kukua na liko chini ya mchungaji Evans. God bless you so much. Lakini pia tulifanikiwa pia kuwasaidia wachungaji waliokuwa kwenye hali ngumu ya kimaisha kutokana na njaa. Tukawasaidia kwa kuwapa mahindi magunia 10. Tumesomesha wachungaji, kusomesha wachungaji, kutegemeza wachungaji kwenye ujenzi wa makanisa. Kila mwaka tuna wachungaji tunaowategemeza kwa kuwachangia kujengea majengo ya makanisa. Wachungaji wanaosomeshwa sasa, kuna mchungaji Zakaria anasoma degree, mchungaji David Bikulako yupo na anasoma, kuna Joseph Max, Emmanuel Makusa, wote hawa wanasoma. Wachungaji waliosaidiwa ujenzi, kanisa la Nzali liko kule Chamwino, tuliwachangia ujenzi kwa kupaua. Kuna kanisa la TAG Lugala kwa mchungaji Mordekai, naye tulimchangia kupaua. Kuna kanisa la Kidoka liko kule Kidoka mwaka 2022, naye tulichangia kujenga kanisa. Shughuli zilizofanyika au zinazoendelea kufanyika chini ya mchungaji Mkenda. Kwanza, kuboresha ofisi ya mchungaji. Hilo jengo hapo liliboreshwa, ofisi imejengewa, imewekewa samani mpya, imewekewa pazia na pia imejengewa choo cha ndani. Kwa hiyo alirekebisha eneo la ofisi na imekuwa nzuri. Lakini pili, uzio wa nyaya kuzunguka viwanja vyote. Kwa hiyo viwanja hivi vyote vimezungushiwa nyaya, uzio kwa maana ya kuzuia mwingiliano na mtu asidhani kwamba ni eneo la pori. Kwa hiyo tumefanya ndani ya miaka 5 hiyo. Lakini kuna miundombinu ya umeme imerekebishwa. Hili jengo sasa lina miundombinu ya msongo, tunasema sijui ni laini 3, inasema 3 phase ndio imewekwa, na sasa umeme wa hapa ni imara. Lakini kuna ununuzi wa vifaa vya ICT kwa ajili ya matumizi ya ofisi za kanisa. Tuna kompyuta tumenunua, desktop ziko 2, kompyuta laptop moja, tunayo printer na tumeziweka kule ndani. Lakini kuna ununuzi wa vyombo vya muziki vingi sana, hatukuweza kuvitaja, viko vingi sana. Kuna digital mixer yenye njia 48, hii ngoma iliyoko hapo, kuna waya wa HDMI cable, kuna active speaker 2, kuna subwoofer ziko 2, kuna wireless microphones na mengineyo. Kwa hiyo tumenunua vyombo vingi sana Vya muziki katika miaka hii mitano. Lakini sehemu ya kuwekea mitambo ya sauti, media booth pale nyuma imejengwa pia katika kipindi hiki cha miaka mitano cha uongozi wa mchungaji Mkenda. Skrini za kurushia mahubiri, hizi skrini hapa tunazoziona hizi mbili, lakini kujenga madhabahu, eneo la madhabahu ya mbele, ili eneo hapa mnaloliona zuri ambalo unaweza ukapenda hata kupigia picha, tulijenga ndani ya miaka hii mitano katika kazi hii inayoendelea. Kuboresha madarasa ya shule ya watoto, hayo hilo jengo la nje limeboreshwa, kwanza limegawanywa kwa ajili ya kuongeza vyumba, lakini vimeongezewa madirisha pamoja na milango na imewekewa madirisha ya aluminium na sasa ni nzuri, na imewekewa viti vya kisasa vya watoto, viti vizuri vya watoto kwa ajili ya kusomea, vingine iko hapo, na jengo sasa lina thamani nzuri. Mipango ya mbele tulio nayo, tuna ECC master plan, lakini tuna mipango ya muda mfupi. Katika mipango ya muda mfupi tuna mpango wa kununua na au kuweka CCTV kwenye eneo letu lote, kwenye haya majengo na huko nje. Tuna vifaa vya ICT, tunaendelea kununua vifaa vya ICT, vyombo vya muziki, ujenzi wa makanisa vijijini ya vile viwanja 7 vile tuna mpango wa kwenda kujenga, na kazi hiyo ilikwisha kuanza kusomesha wachungaji, tunaendelea kusomesha wachungaji. Lakini tuna ECC master plan. Katika ECC master plan tuna mpango wa kujenga jengo kubwa la ibada lenye kuweza kukaa watu 3,000. Umeona hili jengo limetoka tangu 2003 linaendelea kuzungumziwa, na hili jengo litajengwa, na mpango tulio nao tutaanza kujenga mwezi wa 6 mwaka huu kuchimba msingi wake. Amen. Lakini kuna shule ya awali na msingi, tuna mpango wa kujenga shule ya awali na msingi, bado eneo lake halijapatikana, tutapata eneo lake nzuri la kujengea hilo shule. Tuna ukumbi wa mikutano tutaujenga kule juu, kuna mgahawa wa kisasa, kuna kiwanda cha kufyatulia tofali kwa ajili ya ajira za vijana pamoja na vifaa vya ujenzi. Lakini kuna nyumba za wageni, umeona hii imetoka kule juu, nyumba za wageni yani rest house. Lakini tunataka kuwa na miradi ya mashamba ya mazao ya biashara ya ekari zisizopungua 200. Hicho ndicho ambacho tunapanga katika miaka ijayo kwenye ECC Master Plan. Mungu awabariki sana, na hii ndio historia ya kanisa la ECC kwa jinsi ambavyo tumepokea kutoka kwa waliotuachia na kwa wakati huu tunaoendelea nayo. Naomba sasa nirudishe mic. Haijaonyesha hapo. Okay.
Kwa kazi ambayo Yesu amefanya tunahitaji makofi mengi zaidi kwa ajili yake. Historia na malengo ya kanisa letu. Kanisa hili lina maono makubwa, na kama ambavyo umesikia, na tunatamani kuwa na kanisa kubwa. Tumesema watu 3,000, lakini jengo hilo umeona hiyo picha hapo ni watu 3,500. Ndio jengo ambalo tumesha design na tutalijenga. Jamani, amina. Kwa hiyo ndio msingi ambao tutachimba hapo na jengo hilo hapo. Hebu mpeni Yesu makofi basi jamani. Kwa hiyo unakaribishwa kwenye hiyo baraka. Kule Jerusalem hiyo baraka ilikuwa kubwa sana watu walipoamua kujenga jengo. Sasa kabla tujaendelea na ile ratiba nyingine, mi naomba tuwaruhusu walimu wa watoto, wale watu wa idara ya watoto na wachungaji wao, mwachukue watoto ili waweze kwenda kwenye makanisa yao.